Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa, bado uko nami Adamu Hussein. Urusi inasema kwamba Marekani pamoja na Uingereza ndizo zinazoeneza machafuko ndani ya Syria kupitia magenge ya kigaidi. Urusi imesema madola makubwa ya magharibi yanayoongozwa na Marekani yanaendelea na vitendo vyao vya chuki dhidi ya Syria kwa kuunga mkono wanamgambo wanaopinga serikali ya Damascus pamoja na makundi ya kigaidi ya kiitifaki katika kila pembe ya nchi hiyo ya Kiarabu. Kwa mujibu wa msemaji wa Wizara ya Mambo ya Kigeni Maria Zakharova, amezikosoa Marekani, Uingereza na baadhi ya nchi nyingine za Magharibi kwa kueneza machafuko katika kila pembe ya Syria kupitia makundi ya kigaidi. Zakharova ameongeza kuwa uungaji mkono wa serikali za Magharibi kwa makundi ya kigaidi yanayoendesha harakati zao katika kila pembe ya Syria ni jambo linalobaki kuwa siri, limeshafichuliwa na liko wazi hadharani. Amesema majaribio ya kulilenga taifa la Syria, mamlaka yake ya kujitawala na uhuru wake yamekuwa yakiendelezwa kwa miaka mingi na serikali zinazochukia amani na usalama wa kimataifa kwa ujumla, na zimechangia Syria na zingali zinaendelea kung'ang'ania na kuiandama kwa uchokozi na uvamizi wao unaoendelea. Msemaji wa wizara hiyo ya mambo ya kigeni ya Urusi, Maria Zakharova, amebainisha kuwa msimamo wa Moscow wa kuendelea kuunga mkono Syria na serikali yake na watu wake umekuwa msingi wa kudhamini usalama na utulivu katika eneo la Asia Magharibi. Zakharova ametoa matamshi hayo baada ya ndege za Syria na Urusi kushambulia kwa mabomu maficho ya wanamgambo ili kuwarudisha nyuma magaidi ambao wanaungwa mkono na mataifa ya kigeni na wanamgambo wanaopinga serikali ya Damascus ya Bashar al-Assad katika eneo la kaskazini magharibi mwa nchi hiyo. Jeshi la Syria limesema linashirikiana na Urusi na vikosi rafiki kurejesha udhibiti wa maeneo na hali ya mambo kama ilivyokuwa hapo awali. Kwa mujibu wa taarifa za jeshi hilo, katika msururu wa operesheni za mashambulio walizofanya, askari wa Syria wamewatia hasara kubwa wanamgambo wanaoendesha harakati zao katika eneo hilo kaskazini magharibi mwa taifa hilo. Hata hivyo, Urusi imesisitiza kuanzishwa mfumo wa pamoja katika kuilinda Syria, lakini pia kwa kushirikiana na baadhi ya mataifa kama vile Iran wataweza kuhakikisha kwamba hilo linamalizika katika kipindi cha hivi karibuni. Hata hivyo, kwa upande wa kamanda wa ngazi za juu wa jeshi la Iran amesema kwamba majeshi ya Iran yameandaa jibu kali kwa shambulizi lililofanywa huko Syria na wanamgambo, ambapo amesema kwamba wakati huu ni wakati wa kuungana na mataifa ambayo yatashirikiana na serikali ya Syria kuwatafuta magaidi ambao wanaungwa mkono na mataifa ya Magharibi. Meja Jenerali Mohamed Baker amesema kuwa Iran tayari imefanya operesheni mbili dhidi ya magaidi katika maeneo mbalimbali katika nchi hiyo ya Syria, na imesema kwamba ipo tayari kuungana na nchi yoyote ikiwemo Urusi katika kupambana na magaidi katika eneo hilo la Syria. Syria imekuwa ikikumbwa na machafuko ya mara kwa mara na inadaiwa kwamba hata Israel mara kadhaa imekuwa ikirusha makombora katika maeneo hayo. Basi mtazamaji, hayo ndio ambayo yanaelezwa na watu wa Urusi kwamba wapo tayari kuunga mkono serikali ya Syria na wametumia majeshi yao pamoja na yale ya Rais Bashar al-Assad kuunganisha nguvu moja kuyasaka makundi ya wapiganaji ambayo wao wanayaita ni kama makundi ya kigaidi ambayo yamefanya mashambulizi makubwa katika eneo la Syria, hasa katika eneo la Damascus pamoja na Idlib, na kuwa idadi ya makumi ya watu katika maeneo hayo. Basi na una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment na kusubscribe channel yetu hii, utapata habari hizi kwa mapana kupitia hapa hapa The World News. Jina langu ni Adamu Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote, utayafahamu ya uli.